Huyu bibi hapa anaitwa Indo. Mamake alifariki muda sasa. Mamake alipofariki, mzee wake akamwoa rafiki yake mamake Indo. Kwa hiyo kwa sasa Indo anaishi na mamake wa kambo. Indo analazimika kufanya kazi zote za hapa nyumbani. Mama akikuta hajamaliza anampiga vibaya mno. Mama ana kisasi chake na huyu mtoto hapa. Tutajua huko mbele kwa nini mama anafanya hivi. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Indo, mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu ni mzee wake Indo. Kazi yake hapa kijijini ni kufuga ng'ombe. Kwa hiyo kuna wakati na mlazimu anaenda mbali kwa ajili ya kutafutia ng'ombe zake machunga. Kwa hiyo hapa nyumbani anamwacha Indo pamoja na mama yake wa kambo. Indo na mdogo wake wa kiume anaitwa Kidado. Huyu dogo ni mtoto wa yaya ambaye ni mama wa kambo wa Indo. Kidado anampenda sana Indo licha kuwa hawajatoka wote kwenye tumbo moja. Leo hapa nyumbani amekuja huyu mzee hapa anaitwa Tanko. Ana hasira kinoma ise. Akawa anaongea na mzee kwa mbali tu, hata sisi hatusikii nini ambacho alikuwa anaongea. Kisha akawa amesepa. Mzee haongei na mtu yoyote hapa nyumbani. Mama akamfuata mume wake akasema, nishakupa suluhisho, amekuwa yule. Nini maana kuwa na watoto sasa kama hawezi kutusaidia kwenye matatizo kama haya? Mama akasema, najua sio kosa lako, lakini ng'ombe zake zimekufa kwenye mikono yako. Ndio tunajua sasa kumbe Tanko ni mfugaji wa ng'ombe ambaye alimwachia ng'ombe zake huyu mzee hapa amwangalizie kipindi ambacho Tanko alisafiri kwenda Niger kwa ajili ya kumzika mjomba wake. Kwa hiyo zile ng'ombe zikafia kwenye mikono ya huyu mzee hapa. Ndio maana Tanko anataka alipwe ng'ombe zake. Mama anataka wamwozeshe Indo kwa Tanko ili wamalize deni. Mzee akasema atalifikiria hilo, lakini nafsi yake haitaki kabisa kufanya hicho kitu. Mzee leo alikuwa na safari ya kuwapeleka ng'ombe zake machunga, kwa hiyo alikuwa anatoka na mtoto wake wa kiume. Akawaacha Indo pamoja na mke wake Yaye hapa. Indo ana rafiki yake wa kike ambaye anaitwa Rashida. Siku zote ndoto za Rashida ni kuolewa na mwanaume tajiri ambaye anaishi Abuja ili aje kumchukua hapa kisha aondoke naye kwenda huko Abuja. Rashida anaishi mwenyewe tu hapa nyumbani. Kwa hiyo Indo anamuona kama ndugu yake wa pekee baada ya wazazi wake kufariki, na hapendi kabisa Indo namna ambavyo huwa ananyanyaswa na mamake wa kambo. Kuna muda anatamani ahamie hapa nyumbani na nini ili waje kuishi pamoja tu hapa, Indo aachane kabisa na yale manyanyaso. Lakini Indo akasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu wale bado ni wazazi wake. Bas bana, Rashida na Indo huwa anafanya biashara ya kupanga vitu hapa sokoni. Rashida anauza maembe, Indo yeye anauza maziwa. Indo huwa na mteja wake wa kudumu ambaye huwa anamuuzia chupa 4 za maziwa. Ni mwaminifu sana kwa mteja wake Indo. Hata akija mteja wa namna gani anataka yale maziwa, huwa hawezi kuuza mpaka ambapo mteja wake atakuja. Bas bana, baada ya muda mteja wa Indo akawa amefika. Lakini cha kushangaza leo hakutaka kununua mzigo wote kama ambavyo alizoea siku zote. Akanunua chupa 2 peke yake. Akasema leo hana pesa ya kutosha, kwa hiyo atanunua hizi chupa 2 tu, zingine atakuja kununua kesho. Amekataa kuwauzia wateja wengine kwa ajili yake, lakini naye hajanunua. Ataenda kumwambia nini mama yake? Na amemwambia auze mzigo wote uishi. Rashida akamwambia wateja watakuja tu, usilie. Michezo ikaendelea hapa mtu wangu. Baada ya kazi wakaendelea na stori zao hapa njiani. Mara ikapita pikipiki ikawakosakosa wote wawili. Indo akamwaga maziwa bi mkubwa ise. Hatamwambia nini hapa? Kasheshe liko hapa mtu wangu. Pesa haijatimia na bado maziwa yote yamemwagika. Indo kachoka kabisa. Mama yake alivyo mkali, itakuwaje leo? Huko nyumbani patachimbiko na mbiwa. Katika kumsaidia rafiki yake, Rashida akampa pesa ili aongezee kwenye bajeti yake na amwambie mamake kuwa ameuza mzigo wote wa maziwa. Rashida yuko tayari kumsaidia shoga yake aise. Kabla hajaondoka eneo la tukio, mama akawa amewakuta bana. Ten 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 ten. Usiniambie maziwa ndio umeyamwaga. Indo akapiga digoti aise, maana anaijua shughuli ya mama vizuri sana. Bas bana, mama akampa adhabu ya kwenda kukata kuni msituni ili alipie hiki ambacho amekifanya. Akamwagiza rudi na mzigo mkubwa haswa. Sio makosa yake. Mama anaelewa sasa hapa. Ndo kwanza anataka kuni zake tu. Rashida hapendi kabisa namna ambavyo rafiki yake anafanyiwa na mama yake wa kambo. Kweli bana, Indo akaja kukata kuni hapa kama alivyoambiwa. Rafiki yake Rashida akampa kampani kwenye hili. Indo alipofikisha mzigo wa kuni, mama hakuridhika nao kabisa. Alikuwa anauona mdogo sana. Indo akasema anaweza kwenda kuongeza kama vipi. Wewe ni mvivu, unataka hapa hapa tupikie na tuuze pia. Indo akasema hakujua kama zingine watauza. Nyamaza, huwezi kutumia akili yako wewe. Unajua babako na kakako wameenda kuchunga na hatuna maziwa ya kuuza. Unategemea tupate wapi pesa ya kula? Ningeangua maembe niuze. Mama akamwasha kofi. Rashida akaingilia kati hili. Toka, wewe ndo umemharibu huyu. Mama umezidi sasa. Indo amefanya kazi tangu asubuhi. Hata hizi kuni sio ndogo. Mama akamtimua Rashida hapa. Hataki kabisa ushauri wa mtu. Kisha akaendelea kumwasha Indo. Baada ya kumwasha Indo kisawasawa, akamfukuza hapa nyumbani kwake. Atarudi hadi pale ambapo ataleta kuni za kutosha. Kumbuka sasa hivi ni jioni na anakotakiwa kwenda ni msituni. Da, inaumiza kishenzi hii. Bas bana, Indo akarudi tena msituni kukata kuni kama kawaida. Wakati anaendelea na zoezi la kukata kuni, akaona kitu mbele yake. Ikabidi asogee taratibu.
Alikuwa ni mtu amelala hapa chini baada ya kipigo kibaya mno, hawezi hata kuongea unaambiwa. Huyu mchizi anaitwa Yao, ametoka kijiji cha pili kutoka hapa. Hatujajua amepatwa na nini haswa, lakini tutajua huko mbele mtu wangu. Mchizi alikuwa anahitaji msaada hapa, kwa sababu Indo ana moyo wa huruma, ikabidi amsaidie mchizi. Akamleta nyumbani kwa rafiki yake Rashida hapa. Wakati anamleta mchizi hapa, hajampa taarifa Rashida kuwa atamleta mtu hapa ndani. Ikabidi Indo amfuate kazini kwake Rashida. Indo alipofika tu akamkamata Rashida wende nyumbani kwake. Rashida alipomkuta mtu kalala kwenye kitanda chake hakuelewa ise. Unapaswa uniambie kwa nini mtu aliyejeruhiwa yupo kwenye kitanda changu? Indo akasema amemkuta msituni ameumia na alikuwa anahitaji msaada. Rashida akasema, na hapa Indo wewe hauna akili. Kweli kabisa hauna akili Indo. Amefikaje hapa? Bado mzima? Ni mzima, nimemleta mimi. Wewe umembeba mtu aliyeumia. Rashida kinachompa shida hamjui huyu mtu. Kama ikitokea lolote hapa ndani atakuwa hatiani yeye. Indo akasema kuna aliyemuona. Vipi kama ni mtu hatari? Sio hatari. Umejuaje? Rashida, hebu mwangalie. Anaonekana ana shida, mtulivu na amekosa msaada tu. Indo akamwomba sana Rashida abaki naye hapa, yeye atakuwa anampa msaada tu. Rashida akakubali abaki naye hapa kwa usiku mmoja tu, maana mtu akijua hili swala itakuwa ni shida kubwa sana kijijini. Upande wa mama amekuja kumtafuta Indo sokoni, akaambiwa ametoka lakini watarudi muda sio mrefu. Mama akawa na mawazo mengi sana, wameenda wapi hawa? Akaja hadi msituni kumtafuta na nini, aliita sana, palikuwa kimya unaambiwa. Mara mama akajikwaa, akavuja damu kinoma. Hasira zote ziko kwa Indo sasa, atakoma kumjua, maana yeye ndo amemsababishia hiki kidonda. Mama alipofika nyumbani akaanza kujitibu. Wakati anajitibu, Indo ndo akafika na kuni zake kichwani. Ulikuwa wapi? Nilikuwa msituni na kusanya kuni. Mama akasema ni uongo, unataka kufanya kama alichokifanya mamako, unakimbilia wapi? Bora usimame, la sivyo utahama humu ndani leo leo. Majira fulani hivi ya usiku mwingi, hali ya mgonjwa ikawa mbaya huko. Rashida alipofika hakujua anamsaidia vipi mchizi, maana anatoka jasho vibaya mno. Ikabidi Rashida amfuate Indo nyumbani kwao ili kama vipi waje kumshughulikia mchizi. Indo alipopewa taarifa tu hakutaka kupoteza muda, wakawa wameondoka pamoja. Alipofika tu akaanza kumpa huduma ya kwanza mchizi, akampiga maji pale mchizi na nini, kisha akawa sawa kiasi, akapitiwa kabisa na usingizi. Rashida haelewi Indo amejifunzia wapi haya mambo. Indo akasema aliyajua haya baada ya kuanza kumhudumia babu yake. Kumekucha asubuhi, Indo akaja kumjulia hali mgonjwa wake. Rashida anamwangalia tu hapa, hataki kabisa mazoea. Indo akaenda kumtazama mwenyewe hapa na nini. Indo alipoingia ndani akamkuta Yao anaendelea vizuri, hali yake imeanza kuimarika sasa. Rashida akasema homa yake ilipanda tena usiku, lakini nikafanya kama ulichokifanya. Indo akawa ameshukuru. Wakakubaliana kumwacha mchizi apumzike na nini, maana anahitaji muda mwingi sana kupumzika. Nilijua upendi wanaume, hayo yametoka wapi? Niliona unavyomwangalia, hata hujafikiria kabisa. Umemwona jana usiku tu, leo umeanza kumpenda. Rashida, hebu uwe serious hata kidogo basi. Niko serious, nilikuona yule hayuko sawa, nataka apone tu. Unataka apone na hujafikiria mamako akijua itakuwaje? Haya sawa, tunafanyaje sasa? Indo akaaga na sepa kabla hajakamatwa. Utarudi sio? Ndiyo, mapema sana. Vipi kama mamako akikamata? Rashida hawezi kujua. Rashida akasema uliomba siku moja, vipi leo? Nani atanisaidia mimi sokoni? Najua hauoni tunamsaidia mtu. Indo akapigwa msonyo msuuzo hivi na Rashida. Indo akamtaka Rashida wamalize walichokianzisha. Rashida anaona ni matatizo kaletewa hapa. Huku nyumbani mama anamsubiri kwa hamu kinoma Indo. Akamwambia vyombo vichafu, kuna majivu jikoni, maji yameisha, bado unazurura kama ili eneo ni lako. Samahani mama, nilienda kutafuta kuni za kuuza, nitaviosha vyombo. Mama amejaa kishenzo naambiwa. Indo akaanza kazi hapa na nini, akaosha vyombo, akasafisha uwanja, akaandaa jiko. Wakati huo mama alikuwa anamchora tu. Mwisho akabeba kuni kwenda kuziuza sokoni. Indo alipotoka, mama akaanza kumfukuzia kwa nyuma. Kuna kitu anataka kukijua kuhusu Indo, maana kwa siku za hivi karibuni amebadilika sana ise. Alipofika ofisini kwa Indo, mama akawa anamuona Indo yuko busy na kazi zake, kisha akawa amesepa. Lakini wakati huo Indo alikuwa anamsubiri Rashida hadi afike. Mara akawa amefika. Indo akamwaga Rashida aende kumwangalia Yao anaendeleaje na atamnunulia chakula njiani kama vipi. Rashida akamtaka awe makini sana anapoenda huko. Huku mchizi ameanza kupata hueni kiasi. Hii hali alipoiona Indo ikaanza kumvutia kiasi. Bas bana, Indo amekuja na msosi hapa, sijui ni mtori ule au uji, sielewi mtu wangu. Lakini mchizi akaupiga vibaya mno, maana alikuwa na njaa ya jala muda mrefu aisee. Nini kilikupata? Mchizi alipojaribu kuongea akashindwa, lakini akavutiwa sana na ukarimu wa Indo. Akasema jina langu ni Indo, upo kwenye nyumba ya rafiki yangu, wazazi wake alishafariki muda sasa, lakini mtu mwema sana, usijali, upo mikono salama. Sawa, lakini kuna usalama kwako, kuna watu wanakufuatilia, mko salama. Mchizi Ongea bana. Indo ile hali ya mchizi kuongea ikampa faraja sana. Muda wote tabasamu likawa usoni mwake. Anawaza nini huyu? Indo akawa anakuja kumpa msaada mchizi hapa mara kwa mara. Wewe ni mzuri sana Indo. Naitwa Yao, nimetoka Barbai, kijiji cha ng'ambo tu hapo. Mimi namiliki duka kubwa pale kijijini. Sasa wakati narudi Mahemezi nikavamiwa na watu wasiojulikana na kuniacha nifie pale msituni. Yao akasema alipambana nao sana, lakini walikuwa watatu wakawa wamemzidia. Pengine asingepambana nao asingekuwa kwenye hii hali ambayo yuko nayo kwa sasa. Indo hakuamini kabisa kama mwana alipigana na wanaume watatu, tena wote walikuwa na silaha. Rashida aliporudi akataka aongee na Indo nje. Bibi alikuwa analalamika ameachwa sokoni muda mrefu auze maembe yake pamoja na kuni za Indo. Halafu yeye yuko biza anachekacheka tu na Yao hapa nyumbani. Indo akasema alitaka ajisikie vizuri maana ana maumivu sana. Indo, umebadilika tangu umekutana naye, hautumii tena akili, haumsikilizi mtu yoyote yule, haujali hata mama yako akijua. Sio kweli Rashida, tunamsaidia mtu, wewe ndo unamsaidia, unanitumia mimi kama ngao tu. Indo akasema hawezi kumpeleka kwao maana mama yake akimuona tu atamuua mchizi. Si ungemwacha ulipomkuta? Indo hana majibu hapa. Rashida akampa pesa yake ya kuni hapa na nini, hataki kabisa mazoea. Ikabidi Indo aje kumwomba msamaha Rashida kwa hiki ambacho amekifanya. Kisha akamwambia siku mbili hizi mchizi atakuwa sawa tu, kisha ataondoka kwenda nyumbani na atawaacha na urafiki wao hapa. Kinachomuuma zaidi Rashida, urafiki wake na Indo umeingiliwa na Yao. Indo muda mwingi sana anamwaza Yao kuliko Rashida, lakini wanapendana sana hawa. Indo akawa anampa matibabu Yao mara kwa mara. Leo kabla Indo hajaondoka, Yao akasema hajawahi kupewa huduma kama hii tangu akiwa mtoto. Akasema mzee wake alimwambia mwanaume hapaswi kuonyesha udhaifu wake. Indo akasema mamake alimwambia machozi huonyesha udhaifu, lakini wakati mwingine anayaacha yatoke tu, huwa yanamsaidia kwenye mambo yake. Yao akamshukuru sana Indo kwa kumjali na nini, kisha akamwomba kesho kama vipi aje tena hapa. Asubuhi Indo akaja kumfanyisha mazoezi Yao, maana ni muda mrefu sana mchizi amelala. Wakati wanaendelea na mazoezi, Rashida akawa ameingia. Lile pozi lao tu likamfanya aone wivu vibaya mno. Baada ya muda, Rashida akamfuata Indo amenuna vibaya mno, anaona wivu kinomu na mbiwa, anaona urafiki wao umevunjwa na Yao. Indo akasema sio hivyo. Rashida akasema mara zote nimekuwa nikienda kukuuzia kuni zako sokoni, nikirudi nakupa pesa, haujawahi hata kuniulizia siku yangu imeendaje. Indo akasema anajaribu kumjali tu. Vipi kuhusu mimi? Hata umjui huyu mtu, ni mtu ambaye ana uhitaji. We bado rafiki yangu tu, hakuna kilichobadilika, kila kitu kimebadilika, hauoni tu. Rashida akasema anamjali sana Indo, ndio maana ana hofu na hili. Indo akasema kila kitu kitakuwa sawa tu. Basi bana, siku nyingine tena Indo amekuja kumwangalia mgonjwa wake, akamletea na dawa ambazo aliziomba jana na nini. Rashida akasema amemchemshia maji ili aende akaoge. Indo akamshukuru sana kwa hili, lakini Indo alivyokuwa anamjali Yao, Rashida hakupenda kabisa, akatoka na hasira mno na mbiwa. Huku watu wanaongea kirafiki wanacheka tu. Kama kawaida, Indo akawa anamchezesha michezo hapa na pale mchizi, lengo ajisikie vizuri mgonjwa. Frazi ilipozidi, Indo akamshika mchizi kwenye paja. Rashida si akawafuma. He, cheko lote likaisha. Akasema wanapaswa waende sokoni sasa. Ana hasira huyo, wivu umemjaa kinoma. Indo akasema kwa nini tusinunue vitu tumpikie Yao kuliko kila siku kwenda kununua chakula. Rashida akasema sio mtoto yule. He, umenisikia, sio mtoto yule. Indo akasema anafurahia sana kumhudumia. Ni sawa, lakini unajua mimi sipendi kupika eh? Indo akasema kwa hiyo niibe sufuria za mama nije nipike kwako, lakini nikichukua sufuria zake atanikamata. Kumbe unalijua hilo eh? Kweli bana. Indo akampikia chakula Yao. Yao akawashukuru wote wawili kwa kumjali, maana wamemsaidia. Kisha Indo akaomba aondoke kabla hajaanza kutafutwa na mama yake. Leo Rashida hataki kumsindikiza Indo kabisa. Upande wa nyumbani huku mama ameingia mwenyewe jikoni. Indo akarudi anapiga miruzi kabisa, unaambiwa nimeuza kuni zote. Zote? Ndiyo, zote. Indo akampa mtonyo wote mama. Mama akasema chakula kitakuwa tayari muda sio mrefu. Mama anamwangalia Indo hammalizi kabisa. Hajui ampe adhabu gani kubwa ambayo inamsahiri Indo. Basi bana, Yao ameanza kutembea vizuri sasa, anasema amekaribia kwenda nyumbani kwao. Indo aliposikia hivyo akajawa na huzuni sana. Akasema ukiondoka sijui nini kitatokea, utatusahau, utalisahau hili eneo. Yao akasema hawezi kuwasahau kamwe, wameokoa maisha yake na wamemjali kama mfalme kwenye mikono yao, kwa hiyo hawezi kuwasahau kamwe. Wewe ni mzuri kama jua la jioni, uwepo wako na sauti yako sijawahi kuvisikia kwenye maisha yangu yote yani. Kwa hiyo siwezi kukusahau kwenye hilo Indo. Indo akasema ulichoongea umemaanisha kila neno, huu sio mwisho, ni mwanzo. Indo akafurahi kinoma ise, mahaba yameanza sasa. Yao leo amekuja kumtafuta Indo kwa mama yake. Mama akampeleka kwenda kumuona Indo. Leo hana noma kabisa ise. Basi ilikuwa ni furaha kubwa sana hawa wawili wakikutana. Mama yake Indo amebadilika sana kwa sasa, amekuwa ni mtu mwema tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo. Indo akataka kujua kwa nini mchizi amekuja Kumtafuta. Yao akasema, uliponiona nimelala msituni haukuokoa maisha yangu tu, ulinipa kitu ambacho sikujua ninacho. Ulivyonijali, ulivyonilisha, ulivyokuwa unanisafisha pia, sijawahi kujisikia hivyo kwenye maisha yangu. Yao alipenda sana namna ambavyo Indo amemjali kwa kipindi chote ambacho alikuwa mgonjwa. Indo akasema kwenye maisha yake yote amekuwa akifanya vitu kwa sababu anapaswa kufanya, si kwa kupenda kwake yani. Lakini hili la kumjali mchizi amelifanya kwa upendo wake wote. Basi bana, Yao na Indo wakawa wanatoka na kuzunguka mara kwa mara. Indo anatamani mama yake angekuwa hai na nini, kuna muda anatamani malezi mama yake lakini hapati. Mchizi akawa anamsindikiza kwenye kuni bibia na nini vitu kaizo mtu wangu. Usiku wa leo akiwa anacheza, mama akaja anataka kujua nini kinaendelea kati yao. Yao akasema hana cha kueleza, anachokiona ndo hicho hicho. Kwa hiyo ni kweli vizuri, nilitaka kusikia kutoka kwenu, sikutaka nibashiri tu, ndio maana nikawauliza. Acha mama nikwambie, mimi na Indo tuko pamoja vizuri, lakini kuna mtu anataka kumuoa Indo. He, nani huyo? Akaambiwa ni Tanko ambaye anawadai ng'ombe. Akaambiwa amekuja zaidi ya mara moja kumtafuta, lakini kwa sababu alikuwa bize hajaweza kabisa kuonana naye. Hamjeniambia chochote. Inawezekana vipi mtu atake kunioa halafu niwe mtu wa mwisho kujua? Mama akasema kwa sababu uko bize muda wote, kila mara uko naye huyu au Rashida, huwa anakuja mara kwa mara kukutafuta, kwa hiyo hajawahi kukuona. Indo akawa amekataa kuolewa na Tanko. Kwa nini? Mimi siruhusiwi kuchagua? Kuchagua kwenye hii dunia. Wewe ndio umemchagua mama yako au baba yako. Maisha tunayoishi, chaguo ni gharama sana. Watu kama sisi hatuwezi kumudu hiyo gharama. Yao akasema sio kweli. He, tuna tamaduni si ndio? Kama Tanko anataka kumuoa, basi tukutane ulingoni. Indo akashangaa kinoma. Unataka kuingia ulingoni na Tanko? Utakufa wewe. Akasema Tanko ni mtu hatari sana. Anapigana na simba na anaua watu kwa kujifurahisha tu. Siwezi kuruhusu ufanye hivyo. Yao akasema atapigana. Napambania ninachokipenda. Hili likamshtua sana bibie. Haamini kabisa mbele ya macho yake. Leo wakati wanatembea tembea, wakakutana huyu bibie hapa. Anasema mchizi alipotea siku mbili kabla ya ndoa yao. Akahisi pengine Indo ndio sababu ya mchizi kukimbia. Kumbe mchizi alitoka huko nyumbani kwao, alikuwa anatakiwa kuoa bana. Na mahusiano ya Yao na huyu binti yameanza tangu wakiwa wadogo. Sasa huyu mwanamke alikuwa anagombaniwa na watu wawili, Abdumalik pamoja na Yao. Ikawa lazimu waingie ulingoni kupambana, na mshindi atakayepatikana ataenda kumuoa huyu bibie. Lakini Yao akakubali kupoteza pambano kizembe sana, kisha akawa amekimbia. Kiuhalisia binti alikuwa anampenda sana Yao na aliamini kabisa atampigania kwa sababu anampenda. Lakini bahati mbaya mchizi akapigwa na leo amemfuma yuko na mwanamke mwingine. Inaumiza kinoma hii. Indo hakuwa anaelewa kitu. Kwa hiyo ulipigwa kwa sababu ya mwanamke mwingine? Basi niambie ananidanganya. Hawezi kuongea kwa sababu anajua ni ukweli. Yao ni sawa, bora ungeniambia hukutaka hili, nisingesubiri. Mwisho ukakubali ujidhalilishe na mimi nidhalilishe pia. Sasa kule kijijini taarifa zimezagaa kuwa mpenzi wake Aisha amekubali kupigwa akakimbia kwenda kuishi na mwanamke mwingine. Mwanamke akawa amesepa ise, hataki kabisa hata kurudi kijijini kwao kwa sababu kuna aibu kubwa sana huko. Indo ilimuumiza kishenzi hii, hakutaka maelezo ya mchizi tena, akawa amesepa. Mchizi afanye nini sasa? Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Indo anaota na Yao pia anaota. Wote kwa pamoja alikuwa anaota. Mchizi bado hajapona vizuri huku. Rashidi ikabidi amjali kwanza mwana na nini vitu kaizo mtu wangu. Indo huku haielewi kabisa hii ndoto. Imekuwaje hapa? Mawazo yake yote yakawa kwa Yao. Nyakati nzuri ambazo wamepitia pamoja na kila kitu ambacho wamekifanya kwa pamoja kikawa kinaitesa sana akili ya Indo. Lakini pia akawa anakumbuka lawama za Rashida kuhusu kusalitiwa. Rashida akataka kujua mchizi ametoka wapi. Yao akasema ametoka kijiji cha Marbai, ni cha jirani tu na hapa ambapo hapo. Na akasema na duka kule. Rashida akahisi mchizi atakuwa na pesa nyingi mno. Ni kawaida tu, lakini ni duka kubwa sana pale kijijini. Nilivamiwa wakati natoka kuemea, ndo Indo akaja kuniokoa. Unamaanisha Indo na Rashida sio? Na washukuru sana wote wawili. Ndo nilivyo, napenda sana kusaidia watu. Ndio maana nimeweza kumuokoa mwanaume mzuri na mwenye pesa kama wewe. Nataka kuwa, akawa anamshika. Mchizi akasema Indo ni rafiki yako sio? Kwa hiyo hakuna kitu, nataka kulala tu. Mada ya Rashidi kapotezewa hivyo. Alitaka kuanza kumtongoza mchizi. Asubuhi na mapema Yao alipoamka akamkuta Rashida anamwangalia. Yao akasema ndani ya hizi siku mbili nitaondoka hapa ndani kwa sababu nitakuwa nimepona kiasi. Rashida yuko kimya tu. Jana usiku uliposema Indo ni rafiki yangu ulimaanisha nini? Sisi sio watoto. Unajua nilimaanisha nini? Hapana, sijui. Sijui unaongea nini wewe. Ulivyonishika, mambo uliyokuwa unaongea. Ndiyo, kama ulivyosema, sisi sio watoto. Chochote ninachokitaka nitakipata. Siwaelewi nini mnafanya wewe na Indo. Ninapokitaka kitu changu au kukipenda, lazima nikipambanie. Sio ni ubaya hapo. Yao akasema, wewe ni msichana mzuri sana. Rafiki yako anakupenda na mimi nampenda pia.
Rashida akachoka kabisa kusikia hizi taarifa. Unampenda Indo? Ndiyo, nampenda. Haya majibu yakamchanganya kabisa Rashida. Akasema kwa hiyo hiki ndo unataka kufanya? Haya ndo malipo yangu, si ndio? Unataka kunidhalilisha? Hapana. Unaongea nini? Sitaki kukudhalilisha mimi. Unafanya nini sasa? Rashida akawa amepanic. Wakati yeye anamtuliza, si akamshika bana. Ni kama amemchaji vile. Kwa nini unanichanganya? Unanikataa alafu unanishika? Unataka nini? Unataka nikuombe, si ndio? Sio hivyo, nataka uone sababu tu. Rashida amechanganyikiwa kabisa. Rashida akasema wazazi wake walihamia hapa kijijini, hajui ametoka wapi. Walipofariki akabaki peke yake. Akasema alisubiri mtu aje muoe hapa. Kwa nini nisiwe na wewe? Yao akamtaka sana asiendelee na haya mawazo na kuomba Rashida acha. Rashida akamshika Yao mkono mbovu, alipiga kelele huyo. Rashida akaona sio kesi, akamwacha mwana peke yake ndani, huku Indo amejiseti vizuri kwenda kuonana na Yao. Akamwaga mama yake anaenda polini kukata kuni na nini, kumbe alikuwa anadanganya tu. Mama akasema sijui nini unanificha, lakini unachokifanya ni kama mama yako tu alichokifanya wakati anataka kunisaliti. Baba yako aliniona mimi mwanzo, akanipenda mimi. Mama yako akanizunguka, akawa amebeba na ujauzito wa baba yako, kwa hiyo ikamlazimu aolewe kwa sababu ya mtoto ambaye ni wewe. Baadaye mama yako akafa, mzee wako akanioa mimi ili nikulee wewe. Hiki ndo nilikiona kwenye uso wa mama yako wakati ananisaliti. Siwezi kuwa mjinga mara mbili mimi. Mama alipomaliza kutoa maneno yake, Indo akawa amesepa. Kumbe mama anachokifanya ni kulipa kisasi. Indo akaja moja kwa moja kwa Rashida, akamkuta Yao peke yake hapa. Wakati wanaongea, Rashida akaja kwa nje, kwa hiyo akawasikia kila kitu ambacho wanazungumza. Kumbuka huyu bibi ana wivu kinoma ise. Huku ndani Indo anamwaga mchizi anaenda sokoni. Rashida naye huku nje akachukua maamuzi magumu na mbiwa. Maamuzi gani hayo? Tutajua huko mbele mtu wangu. Indo leo anaonekana kuwa na furaha kinoma, anaona mambo yake na Yao yanaelekea kuzuri sasa. Huku mzee Tanko amekuja kumuulizia baba yake Indo, akaambiwa ameenda kuchunga kijiji cha pili. Tanko akalalamika sana ng'ombe zake 7 wamekufa. Tanko akaambiwa ng'ombe zake walikula shamba ambalo limewekewa sumu. Tanko haelewi kitu. Kumbe hawa ng'ombe walifia mikononi mwa mzee wake Indo. Alimwachiaga amwangalizie baada ya yeye kusafiri kwenda Nigeria kumzika mjomba wake. Sasa aliporudi hakukuta chochote yani. Mzee akasema akirudi hapa tena anataka ng'ombe wake tu. Mama akasema kuna namna tunaweza kukulipa, kama vipi wampe Tanko binti yao Indo ili wamalizane kwenye hilo deni. Mzee akawa amelikubali hili wazo. Mama akaona hili ndo gepu sasa. Mzee akasema atamchukua Indo kwa ng'ombe wawili tu, halafu wengine watano itabidi wawalipe kama kawaida. Akasema akirudi hapa anamtaka Indo pamoja na pesa iliyobaki. Kisha Tanko akawa amesepa. Bas bana, Rashida akaja kumpa taarifa mama yake Indo hapa, akamwambia Indo amemficha mtu ndani kwake. Bas bana, mama akaja mkuku mkuku na askari wa kijiji, wakaja kumtoa Yao ndani na nini, wakampeleka hadi kwa wazee. Mida fulani hivi Indo akarejea, kila akimwongelesha Rashida anamjibu limradi tu. Rashida akasema tumbo la kuendesha lilimzingua sana, lakini ameshatumia dawa kwa sasa anaendelea vizuri, lakini hakumwambia kama Yao amechukuliwa na maskari wa kijiji. Indo alipoingia ndani na ugali wake hakumkuta Yao, akashangaa kinoma ise, atakuwa ameenda wapi mchizi? Akaja kumuulizia Rashida hapa, yuko wapi? Bafuni. Rashida alikuwa kimya, ajibu chochote naambiwa. Indo akajua Rashida kuna kitu atakuwa amefanya, akatoka kwenda kumtafuta mchizi. Hii ilimuumiza kishenzi Rashida, lakini ana namna tena, alichokifanya ndo furaha ya moyo wake. Wakati Indo anaendelea kumtafuta Yao, akafuatwa na walinzi, anahitajika kwa wakuu, huku wazee wanamsubiri Indo kwa hamu, hawacheki na wowote, wameganda tu. Mama akasema alikuwa amemficha mhalifu. Yao akasema sio mhalifu. Nyamaza, nani amekwambia uongee wewe? Mzee akawataka wamwache aongee mchizi. Mchizi akajieleza mbele ya wazee na nini, akasema hajaja kutengeneza tukio lolote. Mama akasema muongo, anapaswa aadhibiwe. Wazee wakasema Indo amehatarisha maisha ya watu kwa kumficha mtu ambaye hawamjui, kwa hiyo atapigwa viboko 30. He, adhabu ikaanza kutekelezwa isi. Yao akapambana sana kumsaidia lakini haikusaidia. Sasa kuna hao watu walikuwa wanatembea tembea zao njiani, ni kama wanamtafuta mtu hivi. Wakati huo Rashida anashuhudia rafiki yake anapewa adhabu, inamuuma lakini hana namna tena, atafanya nini hapa? Na yeye ndo amesababisha ise. Wale watu walipofika hapa wakamwona Yao bana, kumbe alikuwa anamtafuta Yao, na wale watu wakawazuia wale wanakijiji wasiendelee kutoa adhabu kwa Indo. Kumbe Yao ni mtoto wa kiongozi mkubwa wa kabila la Marbai. Hawa watu walitumwa wamtafuta ise, maana walihisi mchizi atakuwa ameshakufa. Watu wote wakashangaa, kumbe huyu ni mtoto wa kiongozi mkubwa eh? Aibu ikawakuta watu wote hapa, wamempa adhabu mtu asiyekuwa na makosa kabisa. Mama roho mbaya yake yote mfukoni. Yao akasema Indo ameokoa maisha yangu, akiyaweka maisha yake hatarini, wakati nyinyi wote mmekaa tu hamna msaada wowote. Mzee kabidi aombe msamaha kiutu uzima, akawaombea msamaha wote waliohusika kwenye hili tukio, maana wamemhukumu bibie bila ushahidi. Indo hana roho ya kushikilia mambo, Kaachilia pale pale, lakini ameumia kishenzi yani. Sasa Indo alimkasirikia sana Yao kwa sababu alimficha mambo yake. Yao akasema hakutaka ajisikie vibaya, alitaka mjali kama watu wengine tu wa kawaida, alitaka abaki naye kwa sababu alifurahia uwepo wake. Yao akasema alimpenda Indo siku ya kwanza kabisa kule porini, kwa hiyo akahitaji aishi kwa ajili yake. Kwa nini unaniambia haya yote? Kwa sababu yote ninayosema ni kweli. Indo akasema alitaka kumsaidia kama ambavyo huwa anafanya mara zote. Kwa hiyo unanipenda? Hapana. Mchizi akacheka sana, kisha akasema nitakufikiria kwenye hilo. Basi mahaba yakaanzia hapa mtu wangu. Mama kidogo amekuwa mwema kwa mwanaye. Mzee akamtaka mke wake aache kumtesa Indo. Mzee hataki kabisa mwanaye ateseke, akamtaka mama asiendelee kumuumiza mwanaye kama ambavyo alikuwa amezoea kipindi ambacho yeye hayupo hapa nyumbani. Mzee akawa anajiuliza amemkosea nini huyu binti. Wakati huo Tanko amekuja kumchukua mke wake aise. Mke wangu yuko wapi? Unasemaje? Indo, jiandae tuondoke. Tanko akasema yeye ni mtu mwema sana, ndio maana amemsamehe kila kitu. Tanko akasema hata ili la kumficha mwanaume hapa kijijini, yote mimi nimesamehe kwa sababu mimi ni mtu mwema sana. Indo, jiandae tuondoke. Acha huo upuuzi. Nini kinaendelea hapa? Mama akasema amekuwa akinisumbua, akininyanyasa, ndio maana nikataka kusaidia. Tanko akasema aliniahidi nitamuoa, nikakubali. Indo ni wangu sasa hivi. Mzee akakataa. Tanko akaagiza Indo akamatwe hapa na nini. Mzee akawa amegoma. Mzee akasema kama ni ng'ombe zako basi nitakupa. Akamwambia aende kwa Salihu akachague ng'ombe ambazo anazitaka, halafu yeye ataenda kuzungumza na Salihu namna gani watalipana. Mzee akamtaka asimsogelee kabisa Indo au chochote kinachofanana naye kisisogelee kabisa familia yake. Tanko alilalamika kinomu na mbiwa, lakini hakuwa na namna tena, ikabidi waondoke tu. Indo anamchukia sana mama yake wa kambo. Wiki kadhaa mbele, Indo akaendelea na biashara yake hapa. Mteja wake kama kawaida siku zote akawa anakuja kununua maziwa na nini vitu kaizo mtu wangu. Baada ya lile tukio rasmi, Rashida amekuja kumwomba msamaha rafiki yake. Akasema aliruhusu wivu mvae, hakupenda mpende mtu mwingine, badala ya kumsapoti akataka kuharibu kabisa. Rashida aliomba sana msamaha. Indo akasema uliniumiza zaidi ya mamangu wa kambo ambaye alikuwa ananipiga na kunilaani, maana sitegemei wema wake wowote ule, lakini wewe rafiki yangu, dada yangu wa pekee, ukaniweka kwenye matatizo kweli, badala unifuate mimi ukamfuata mamangu wa kambo. Rashida akajilaumu sana hapa, lakini wivu wake ndio umepelekea haya yote. Indo akamsamehe rafiki yake bana. Urafiki wa kweli hauwezi kuvunjika kwa sababu ya kitu, hata kama mkigombana lazima mtasameheana tu. Mara kaja Yao, mwamba ameshapona kabisa kwa sasa. Basi mahaba yao yako nje nje. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Indo. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.